Naitwa Ana.
Ana.
Ila almaarufu ni Uzuri.
Ni uzuri.
Napenda vitu vizuri.
Wow. Kama wewe.
Hamna mtu ambaye hapendi vitu vizuri. Mimi kama msichana binafsi napenda vitu vizuri.
Kama
Urembo. Na vitu vingine unaelewa.
kwa upande wako Daana hapa, wewe binafsi kwenye mziki sawa, unapenda watu wengi, ni msanii gani hasa ama wasanii gani pendwa kwako?
Harmonize, Marioo, Alikiba.
Harmonize, Marioo, Alikiba. Kwa nini Harmonize tukianzia hapo?
Nampenda tu, nyimbo zake anazoimba nyingine zinanigusa, zinanihusu.
Zinakuhusu. Kuna tofauti gani kati ya urembo na uzuri?
Urembo na uzuri. Urembo ndo unabeba kitu kizuri na uzuri unabeba urembo, lakini sidhani kama vimepishana sana, ila urembo ndo huo uzuri kwa mimi.
Hivi kuna dadangu anaweza kawa mzuri pasipokuwa mrembo au lazima awe mrembo ndo awe mzuri?
Unaweza ukawa mzuri hata kama sio mrembo.
Sio mrembo. Okay. Sawa, tuame kidogo huko kwenye kazi zako, utakuja kuzungumzia baadaye changamoto mnazokumbana nazo katika kusuka masaluni, maana mnasifika kwa umbea bwana. Tutarudi hapo baadaye. Burudani yako kubwa ukiwa hapa saluni ni nini?
Muziki.
Mziki. Na mziki gani ambao unapenda kusikiliza zaidi?
Bongo Flava.
Kwa upande wako Daana hapa, wewe binafsi kwenye mziki sawa, unapenda watu wengi, ni msanii gani hasa ama wasanii gani pendwa kwako?
Harmonize, Marioo, Alikiba.
Harmonize, Marioo, Alikiba. Kwa nini Harmonize tukianzia hapo?
Nampenda tu, nyimbo zake anazoimba nyingine zinanigusa, zinanihusu.
Zinakuhusu. Kama ipi inayokuhusu rafiki yangu?
Nyingi tu.
Moja wapo.
I'm single.
Ah. Uko single? Kwa nini?
Nimeamua.
Lakini kwenye Single Again Harmonize kalia mle, alimwambia mpaka mama bwana amepata mtu, kumbe mtu amekuja akafuata starehe bwana, akafuata jina. Kwa analia, jamani niko single tena. Yamekukuta na wewe hayo hayo?
Yamenikuta.
Ilikuwaje?
Siwezi kuongelea lakini yamenikuta.
Kwa masingo kumbe akujiimbia yeye bwana, kuna single girls pia.
Wametuimbia wengi sana.
Lakini unadhani shida iko wapi vijana wengi sasa mahusiano yanavunjika?
Vijana wengi ni wanatamani.
Okay. Kwa nini unahisi wanatamani?
Sijui.
Kweli? Okay. Sasa kama wanatamani vijana wengi na mahusiano yanakufa, unahisi ni nini kifanyike ili angalau sasa kuokoa wimbi hili kubwa la vijana ambao hatuna future na mahusiano kabisa?
Yaani nahisi wanakuwaga hawana utayari. La sijui nini kifanyike kwa sababu hata wakikaa maskani nahisi huwaga wanafundishana kwamba mimi namuona yule sasa hivi mimi nishatemana naye, nipo na huyu, yani hivyo wana danki danki, yani kila mwanamke wanatamani kuwa naye.
Lakini vipi kwa upande wa kike? Mbona na ninyi design kama mnatupanga, yule ananinunulia vocha tu huyu kwa sababu yani na hapa ndo moyo wangu umelala. Huoni kama kwenu pia kuna tatizo?
Mwanamke mpaka anakutenda, yani kuna kitu umeshamfanyia. Sasa moyo wake ukishakufa ganzi, wewe ndo huo kipindi hicho wewe ndo unaanza kumuelewa na yeye anakuwa hajakuelewa. Kwa hiyo unahisi kama vile anakutenda, lakini wewe ndo unamfundisha kufanyia hivyo vitu.
Okay. Unataka kutuambia Makonde design kama na yeye alimzingua Kajala mpaka akaamua kuondoka?
Sijui.
Kwa mujibu wa kauli yako.
Inawezekana. Lakini sio kwamba kila mwanaume ambaye anakuwa single au mwanamke anayekuwa single ametendwa. Inawezekana hata yeye pia kama mhusika.
Kwamba akaamua kujiengua yeye mwenyewe. Sawa, kwa Marioo kitu gani kinakuvutia zaidi?
Marioo ni msanii ambaye namkubali sana, namuona yuko serious kwenye muziki. Yes.
Juzi kati hapa bwana tunamuona na Paula naye kadondoka kwenye penzi la mtoto wa Kajala.
Hata sielewi.
Ne?
Unahisi panamfaa pale, atatoboa kweli?
Sijui kwa upande wake yeye mwenyewe, sababu wote ni vijana.
Kuna ile anasema nampenda msanii na kila kitu chake. Kwa Marioo unapenda na mahusiano yake
Namkubali yeye the way alivyo na kila kitu chake.
kila kitu chake. Kwa hiyo yeyote atakayekuleteeni nyie mpo tayari kupokea wifi.
Tayari, kwa sababu tunampenda.
Na yeye kwake ni ngoma gani ambayo ni pendwa sana kwako?
Kuna nyimbo moja hivi aliimba na nani, Sho Madjozi, Mama Amina.
Mama. Mama Amina.
Yes.
Kwa nini ile nyimbo?
Naipenda. Yaani ndo nilianzaga kumuelewa na Bia Tamu.
Nabia tamu. Zinapita kidogo.
Kidogo.
Ni tamu eh? Inavyoonyesha Diana ni miongoni mwa watu ambao mnapenda sana Club Bang, muziki ambao ni wa kucheza hivi, ni design kama una enjoy sana kwa sababu Bia Tamu ni bonge moja la Club Bang na limefanya vizuri sana. Of course, congratulations to Marioo. Ukirudi kwa Mama Amina ndo kabisa ilifungua milango ya Marioo, bonge moja la mapiano. Ni kweli unapenda aina hiyo ya muziki?
Ndio.
Lakini wanasema ni muziki ambao umekuja kutuulia Bongo Flava.
Sidhani. Sidhani kama ni kweli umekuja kuwa Bongo Flava, ila ni mziki ambao hata sasa hivi ndio mziki ambao una hit sana. Yes.
Okay. Haya, tuje kwa Ali Salehe Kiba, King Kiba ni moja kati ya wasanii pia uliowataja. Unawapenda. Ye kwake ni kwa nini?
Nampenda Alikiba. Yaani yeye ana space yake. Alikiba ni mstaarabu. Hata nyimbo zake ni nyimbo fulani hivi za kistaarabu. Yes.
Okay. Mbili tatu naye kwake. Nyimbo zake.
Mahaba.
Sasa jamani, wewe upo single, eh?
Yaani kila msanii ana yaani unajua kila nyimbo unaweza ukaipenda jinsi ilivyo.
Hata kweli yeye mwenyewe amesema siku hizi hakuna mahaba eh?
Kwa ile nyimbo ina vitu vyake ambavyo vimenivutia nipende ile nyimbo, nimpende Alikiba japokuwa kuna nyimbo za nyuma huko. Ehe, lakini ile nyimbo naipenda the way kuna vipande jinsi alivyoimba.
Okay. Kuna jitihada kubwa sana inayofanyika saizi kukuza mziki wetu, lakini wanasema kuwa na beef msanii fulani, kuwa na tatizo na msanii fulani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza chachu na maendeleo zaidi ya mziki wetu. Binafsi unaamini katika bifu za mashabiki pamoja na wasanii wao?
Ndio.
Unaamini ni kweli zinakuza mziki?
Ndio. Sana.
How?
Sababu haiwezekani kwa mfano nikampenda Alikiba, Sweet Diamond, yani nikawapenda wasanii wote. Nitakuwa sio shabiki. Yani hata yule msanii atahisi kwamba ni nitaimba nyimbo wataipenda watu wote. Lakini utajuaje kama anachukiwa? Unajua mtu akishakuchukia au mtu akiwa na ugomvi na wewe ndio itakupa stress za wewe kufanya kitu ili yani uzidi kumuumiza na yeye. Kwa hiyo sasa inatakiwa muwe na makundi mawili. Ndio maana hivi kama kuna mpira Simba na Yanga. Kwa hiyo huwezi kuwa Yanga ukaipenda na Simba, hakuna timu. Kwa na muziki uko hivyo hivyo.
Kwa ni wazi kwamba hizi beef na timu ambazo zinakutokea mitandaoni kwa mashabiki zinaongeza chachu ya mafanikio na nguvu zaidi kwa wasanii wetu.
Ndio.
Okay. Na ni beef gani ambayo wewe kwako unahisi late Bongo au katika mziki wetu imekuza zaidi career ya wasanii?
Harmonize na Diamond.
Harmonize na Diamond. Lakini unadhani Diamond na Harmonize anamweza Diamond kweli?
Sidhani.
Eh?
Sijui.
Hujui. Ila pia una support na unapenda iendelee kuwepo.
Yes, napenda endelee kuwepo.
Okay. Sawa, turudi kwenye biashara yako sasa dada Anna, maana najua huku ndo unaweza kuwa na uwanja mkubwa zaidi wa kuzungumza. Tukiachilia mbali kwanza, nini faida kubwa ukizungumza na binti mwenzio hapa ambaye amekaa nyumbani analalamika maisha ni magumu kwa sasa, anatamani afanye kazi kama anaofanya Annie Mzuri, Annie Uzuri by the way. Nini faida hasa za kijana wa kike kama wewe kujishughulisha na kuwa na amazing office kama hii?
Faida za kijana kama mimi kwenye biashara kama hizi za kujiajiri mwenyewe. Cha kwanza, utaweza kukidhi mahitaji yako binafsi. Alafu utaondoa ile wimbi la utegemezi kwa mtu. Kwa mfano binti kama mimi, nikiwa nyumbani, kwanza nitamkwaza mzazi.
Sababu kuna vitu nitakuwa nahitaji mimi, yani vitanipelekea mimi sasa nianze kuwa na mahusiano ya wanaume wengi ili niweze kupata hela ya kujikizi. Lakini ukishakuwa na kitu ambacho kinakupa hela au kinakupa faida ya kufanya vitu vyako, utaondokana hata na hizo tamaa nyingine. Yes.
Na kuna baadhi ya vikwazo ambavyo umewahi kuvivuka vilikuwepo hapo kabla ya wewe kuwa na ofisi yako?
Ndio.
Kama?
Kwenye mahusiano nilikuwa nahisi namkwaza mtu, yani kila kitu ninachotaka inabidi nimwambie, labda namwambia mzazi, hata akikwambia sina, yani unahisi kama amekunyima.
Sawa, kila kizuri na kila kitu ambacho kinafanyika chenye faida hakikosi changamoto na magumu yake, right? Naamini mpaka umesimama haikuwa rahisi by the way kwa binti mdogo mzuri vile vile kama wewe to have ofisi kama hii sio kitu kidogo. Changamoto zipi ambazo mnazipitia hasa masalonisti ukiachilia mbali umbea wenu?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto mimi kubwa ni baada ya kufungua, yani kwa mara ya kwanza kufungua ofisi. Nilipofungua watu wengi walikuwa wananiambia, sidhani kama utatoboa, yani kwanza hapa hamna biashara, watu wanafanya biashara kwa majina, si nini. Hivyo kweli nilikata tamaa, nikasema hebu ngoja kwanza nijaribu, nione kama nitaendelea. Na nashukuru Mungu nazidi kwenda mbele.
Na yale maneno kwa uongo. Okay.
Ndio.
Sasa hongera sana. Na changamoto nyingine sawa, tuje. Kuna usemi unasema masalonisti mnaongoza kuharibu mahusiano ya watu ama kuvunja ndoa za watu. Kuna ukweli?
Inawezekana kama kuna ukweli au kuna uongo, kwa sababu kwenye saluni ya kike ndo kuna makutano ya wanawake wengi. Kuna mabinti, kuna wamama, kuna wabibi, kuna walioachika, kuna ambao ndo wanaingia kwenye ndoa, kuna ambao ndo wapo kwenye ndoa. Kwa hiyo mtu akishaona kuna watu hivi wengi, anaweza akaona hapa ndo sehemu sahihi ya kutoa dukuduku langu. Anaweza kaanza, mbona mimi mwenzenu kwenye mahusiano yangu kuna 1 2 3. Kwa hiyo kulingana na wale watu waliokuwepo, labda amekuta watu wazima, akasema nikisema hili neno naweza nikasaidiwa. Kwa yule mtu mzima inategemea na yeye amepitia changamoto gani kwenye ndoa, ndicho atakachomshauri. Sasa ukishashauriwa na mtu, wewe mwenyewe utachuja kama hiki kinanifaa au hakinifai. Kwa hiyo inawezekana ikawa inabomoa au inajenga, kwa sababu ni makutano ambayo tunakutana mama na wasichana. Hivyo.
Imewahi kukutokea hapo ukaletewa malalamiko labda na jamaa yeyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine labda alisingizia ofisi yako kwamba maneno yalianzia hapa, mahusiano yake yakaharibika au ndoa yake ikawa na tatizo?
Hapana.
Lakini ni kweli kwamba huwa tunashauriana kama mimi bwana amekuja saluni hapa bimdashi tuseme mrembo wangu, alafu nikaja kumpik, ni rahisi kuchukuliwa na wengine ambao wanakuwepo saluni. Naibiana kweli wanaume?
Hapana. Tabia hizo hapa kwangu bado sijaziona.
Na vipi kwa saluni zingine?
Sijajua, sijafanya research, ila inawezekana.
Inawezekana. Sawa. Dada Anne, naamini unaweza kawa na experience kidogo katika shughuli yako ya saluni bwana, na ukawa na muda. Kuna tetesi kwamba pia huku kuna saluni ambazo zinakuwaga na vyumba vya massage vile vile, si za kiume si za kike, lakini inasemekana kwenye massage kuna kibiashara cha ajabu ambacho huwa kinaendeleaga. What is your comment?
Hiyo inawezekana. Kwa sababu labda nichukulie mfano, kuna story nilisikia. Kuna saluni moja ilikuwa ni ya kike, ina hivyo vyumba vya massage. Kwa mtu anakuja pale kama kufanya massage, then anamchukua, yani yule dada ambaye anakuwa anafanyia massage waga ndo anakuwa ni biashara yake, sio kufanya massage, ila huwa anajiuza. Kwa hiyo anatumia hiyo njia kama kujiuza. Yes. Hiyo story nilisikia. Inawezekana pia zikawepo.
Nini kifanyike kwa hawa dada zetu?